Wengine wananiambia, sasa Simon, kuweka sindano ni mbaya? No, kuweka sindano sio mbaya. Weka hata ukiwa na mtoto kamoja tu ndio unaweza weka, na usiweke ile ya 5 years bwana, 3 years. Weka ile ya 6 months, 3 months. Manake kuweka hiyo ya 3 years, 5 years, unaweza kosa kuzaa tena. Au uende kwa ile period watu wengine wana, yani wengine wakidunga hiyo kitu unaweza pata mtu anaenda period 1 year. Yani 1 year bado anaenda tu period 1 year. 1 year. So I just say kuweka sindano sio mbaya, hiyo ni nzuri, lakini usiweke before one, kama una mtoto usiweke tafadhali. I advise you, kama bado huna mtoto usiweke sindano. Weka sindano hata ukisha kuwa na mtoto kamoja ndio uweke hiyo sindano. Lakini ukiweka sindano na huna mtoto, my friend, utaikosa milele. Na let me tell you another thing. Usitoe mimba mara nne. Mara nne, mara tatu usitoe mimba. Better utoe mara mbili. Ukitoa mimba mara kwanza umetoa, ya pili umetoa, tatu umetoa, ya nne umetoa, ya tano unakosa mtoto milele. Hapo ndio unakuja unasema sasa ile wakati ikifika unataka ile mtoto, utalaumu bwana mume wako ama boyfriend wako, utalaumu, utasema hey, wewe huna mbegu za kuzaa, huna mbegu za kiume. Kumbe shida ni wewe. Ulitoa mimba nne, alafu unataka ushike mimba kirahisi. Umetoa mimba nne, alafu ushike mimba kirahisi, utapata wapi? Ashiki. Hiyo lazima sasa uende utafute kitu inaitwa kienyeji, manyasi. Sio manyasi ni dawa ya Kijaluo. Unaenda sasa unatafuta dawa ya mitishamba. Ndio unatuta. Na unaenda OC akutibu. Umetoa mimba mara nne. Umemeza dawa. Dawa unameza consecutive hours. Sijui oh, mimi sitaki kukulwa na trust. Oh, inaniumanga tumbo. Sijasema, unajua wengine wataniuliza kwani unajua wewe Simeon hizi vitu na mimi nakwambia. I know them. Unajua I teach family life sometimes in church. So I do know them. I know what ladies are going through. I know what men are going through. So I know many things. Na kitu ambacho nasema hapa sio story ya jaba, ni kitu ya ukweli. Ukweli inafanyika. Unakuta mtu, mtoto wa mtu, yeye kila ataona mwanaume hivi anaenda kumeza P2. Utameza P2, umeze P3, umeze P4, umeze P7, utameza hadi P10. So unameza P2, then utameza P3. Ukishameza P3, utaenda kumeza P4 up to P10. Na utakosa mtoto milele. Hapo unajua kutoa mimba iko na disadvantage mingi. First, hautashika mimba, unashika inamwagika. Unashika inatoka. Hii nitakuja na hii story kwa sababu kuna one of my fan ameuliza swali nzuri sana. Ameniuliza, sasa Simeon, sasa sisi, sasa kuweka sindano ni mbaya? Kuweka sindano sio mbaya, but weke at least ukiwa na mtoto, na usiweke ile ina last for so long. Sijui mtu anaweka sindano ya 5 years. Weka ile ya 6 months, ikisha weka tena. Utaweka sindano siku moja utakosa period, hutaona period tena. Utajilaumu. So, that's the only thing I can say. Alafu, by the way, ushawahi realize hii sasa nataka nichokoze nyinyi kidogo wanawake, wasichana warembo. Hii tabia muache pia. Ati wewe sasa ukikuwa na pesa unataka kuoleka. Hutaki bwana sasa. Hutaki sasa bwana.
Wewe kwa sababu Mungu aisha kukubariki kidogo, unasema unaona kama sasa mwanaume ni useless mbele yako. Unaona sasa yeye ni useless, sasa hana maana yoyote mbele yako. Hiyo sio poa. Na hiyo kitu naonanga tu most of politicians ndio kuna hiyo tabia. So long as Mungu amembariki, amekuwa na pesa, yeye sasa hiyo mambo ya ndoa amesahau, bora apate mtu amtolee kutu pale. Ndio unapata sasa they are requesting for divorce. They are divorcing because Mungu amembariki na pesa. Sasa hataki mwanaume kwa maisha yake. Anataka tu mpango wa kando ambao anaenda anamtolea kutu. Hiyo kitu wanawake wako nayo. Akipata pesa kidogo hivi, mambo ya mwanamume zi. Sasa unataka kutuambia, you want to tell us that wale wanawake wanakaa kwa ndoa ni wapumbavu? You want to tell us that? Because wewe ukipata pesa sasa unaona kama ile ndoa ni useless kwako, unatafuta grudges na bwanako hadi muachane kabisa, kwa sababu umepata kapesa. Juu umepata kapesa kidogo. Unajua wale wanawake ambao wanavumilia kwa ndoa kabisa, kwa ndoa wanavumilia ni wale Mungu hawajabariki vizuri, lakini Mungu akumbariki tu kidogo hivi anachomoka. Very painful. Very, very, very bad indeed.